Bana, mambo vipi na kuaje? Leo tuko Sinza kwa Mac Juice, anazindua ofisi yake.
Miaka 6.
Of course sio anazindua, anaiboresha. Ni miaka 6 sasa hivi.
Yeah.
Kwa kama anafanya anniversary ya miaka 6 ya Mac Juice.
Anniversary fulani vya kibabe mno.
Yo, mbele tuko na ISSAH Azam.
Isa Azam.
Mpenzi, shabiki namba 1, mwenye kadi namba 1 ya Simba, akampita paka Mo. Alafu shabiki namba 1 wa Diamond Platnumz. Juzi nilikuona wakati Diamond kwenye ile EP pale.
Naam. Naam, naam.
Una ball tu pale tunataka. Kwanza mambo vipi ndugu yangu?
Yalla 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 yalla.
Yala, yala.
Tupo hapa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na jambo kubwa ambalo limetokea hapa ni jambo la upendo sana.
Yeah. Yes. Yeah.
Maki amelea watu wengi.
Yeah.
Maki amewinspire watu wengi.
Wengi.
Maki ni kijana wa watu. Na Maki haringi wala havimbi kutokana na jina lake kuwa kubwa. Watu wengi sana Maki wamemtumia hapa kuuza tiketi wa vitu vyao, wameingiza hela zao.
Vitu vingi sana.
Yeye Maki hajawahi kuwaomba hela. Mimi najua bro.
Yeah.
Yaani njoo nimuuze tiketi hapa. Mwende.
Nende.
Na njoo hapo utafute jina.
Nenda.
Njoo hapo unywe juisi.
Go. Go.
Ni mwamba ambaye Mwenyezi Mungu anampa ile matunda ambayo na leo ameenda kutoa sadaka kwa watu ambao wana mahitaji.
Mtu wa watu kwa kifupi.
Nimeona hapa, nimeshuhudia, na mimi ni mmoja mwanafamilia Mac Juice bila kulipwa.
Yeah, Mac Juice. Alhamdulillah tunasema.
Nasikia raha kabisa.
Yes.
Watu ambao wanasaidia watu, na wewe ukiwa ni mmoja wapo, basi Allah anakupa fungu lako kwa upande wako.
Kabisa.
Kwa hiyo tumefurahi sana. Tuwaambie watu juisi bora, juisi ambayo ina viwango, juisi ambayo huwezi kuumwa tumbo wala kupata mapere mapere, ni Mac Juice.
Hivi kuna juisi na jina maarufu kama Mac Juice Tanzania?
Hakuna, hamna, no doubt.
Isa mweka wazi.
Hakuna. Ni moja ya juisi ambayo hata juzi nilikuwa na bi mkubwa aliniambia Mama Samia kwamba juisi ya Mac anaipenda sana.
Oh, right.
Hii sio masihara.
Exclusive.
Anaipenda sana. Yeye na wanaye ni wapenzi hao hapa Mac Juice. Na kama ni uongo basi wenyewe watasema.
Before ya kuendelea Isa.
Ila vijana wote wa bi mkubwa na bi mkubwa mwenyewe hapa ni chimbo lao.
Watasema tuanze.
Kwa kama sehemu mama anaielewa, wewe ni nani sasa?
We nani?
Wewe ni nani?
We nani?
Na sisi wenyewe tunaambiwa Issa uzeeki, mbona kila siku watoto wengi, huyu mzee, sio mimi, ni Mac Juice.
Mac Juice.
Kama Isa, wewe Isa ukifika hapa juisi ndo ya mwili wako.
Isa uzeeki unajua? Okay, Isa, before kuendelea na umri wako Isa, unajisikiaje kuona unafanyiwa interview alafu watu wanakuchukua video vile?
Juisi ndo
Superstar.
nasikia furaha sana, furaha kubwa sana.
Hebu waambie na watu wanaokuchukua.
Tunampenda sana Diamond Platnumz, ametuheshimisha na ni furaha kubwa sana watu kutujua na kutufahamu, lakini wafika hapa ni kwa upendo wao. Sio kila mtu unayemwalika atakuja. Ndio kufika hapa tu ni upendo. Kwa hiyo Maki ana upendo na watu na Maki ametoa watu. Jifanye umesahau, jifanye kiburi, ila Maki amekutoa.
Na tiketi zote zimeuzwa hapa. Za Simba, za Diamond.
Bro, kuna watu walikuwa wanakaa hapa rafiki yangu mpaka saa 10. Wewe unajua.
Yeah, naelewa.
Kuja hapa unapiga story, Maki unapiga story, anakununulia chips na wala kuda fresh tu.
Anakupa juisi. Yeah.
Anajua maisha ni kusaidiana.
Okay, Isa, nilishangaa sana niliposikia wewe una umri mkubwa kuliko Diamond wala kuliko ALIKIBA.
Naam.
Ase, nilinyosha mikono. Isa huyu unayemjua mimi? Mbona uzeeki?
Kidogo ni mkubwa, bado kidogo tu, bado kidogo nifikishe miaka 40.
Okay, hivi kati ya ALIKIBA na Diamond nani kakufuata kidogo kwa umri?
Kidogo. Nadhani mwana mdogo huyo ulimuongelea.
Nani?
Huyo nani si nani?
Diamond.
Huyo nani?
ALIKIBA.
Nadhani.
Kwa nini? Na maana
Nimemsahau.
wewe mjua ALIKIBA? Isa acha bana.
Nimemsahau kaka kweli. Mimi sasa sina familia kubwa kaka. Watoto wengi.
ALIKIBA si ndugu yako?
Mimi nawaza ada ya wanangu. Nawaza wanangu wale vipi. Nawaza mama yangu akae kwenye luku masaa 24. Nawaza maji ya Dawasco ni yapate kwa wakati asikatike. Tena mwaze mtu tena ambaye sio mjua kaka.
Hivi
Au umemkataa baada ya juzi kati, I think ilikuwa kama mwezi mmoja umepita, dada yake ALIKIBA alipost kwenye Instagram, watu msilazimishe udugu.
usilazimishe udugu.
Nadhani ile post uliwahi kuiona.
Inawezekana ikawa ni sahihi.
Sababu ni hiyo.
Kwa sisi Waislamu unaambiwa usiwe mnyonge. Ukiwa mnyonge ni haramu.
Kama watu wakikukataa
Sisi Waislamu ukiwa mnyonge ni haramu.
kabisa, sadaka.
Ukiambiwa sehemu ondoka, wai ondoka, watakuua hapo.
Ondoka, kimbia. Sasa wewe kwa nini unajipendekeza?
Watakuua. Ndio sasa jamani, tumesemaje hapo?
Kwa nini unajipendekeza kwa ALIKIBA?
Kwa sababu
Mimi shehe huyo mtu anaongea simfahamu. Ila nyie sasa mnamfahamu na mnaleta story sasa.
Wewe kwa nini unamzungumziaga?
Mimi simjui.
Sikia, ALIKIBA hajawahi kusema kwenye media ama sehemu yoyote kwamba yeye ana udugu na wewe, lakini wewe ndio ulianza kuentertain hii kitu.
Sasa Urojo anasemaje?
Sisi tulikuwa tujui.
Shobo. Shobo, mnisamee ndugu zangu wa Tanzania.
Wewe una shobo na ALIKIBA. Kwa maana una shobo na ALIKIBA.
Nyie Tanzania mnisamee ni shobo. Ila nimegundua kama mimi kweli sio ndugu yake.
Mimi nakupiga sehemu. Okay, umegundua?
Wewe ndio uko na show.
Nilikuwa na shobo.
Okay, sawa. Mimi nakupiga na kitu. Unakumbuka tunaenda miaka 10 ya Diamond Kigoma? Tulifanya nini?
Nyumbani na wazee.
Wewe. Usi.
Ni wazee wale sasa. Wazee ndio waliongea. Wazee wangu waliongeaje?
Tulienda na nani kwa kina ALIKIBA?
Wazee waliongeaje?
Walisema wewe ni ndugu yake na ALIKIBA.
Sasa ni wazee sasa.
Nakumbuka.
Ila mimi nina familia yangu. Ndo kijana wa kwanza wa Diamond Platnumz ambaye nina timu yangu.
Kwa nini unasema kijana wa Diamond?
Ni ambaye ni damu yangu ukiichanja. Kwenye 100% 90 ni afya ya chakula cha Diamond Platnumz.
Bwana, hii mpya hii. Kwa maana hiyo wewe huna percentage yoyote kabisa wewe kwenye maisha yako.
Blaza, usione Diamond afilisiki. Sababu Diamond anatoa kwa masnichi na watu ambao wanampenda. Yeye anawapa.
Anawapa.
Wewe kana snitch huko, lakini ukisinzia hivi maisha yako ni Diamond.
Mimi nakupa. Isa, 99%.
Naam.
Wewe kwenye maisha yako na 1% tu blaza. Kwa nini?
Moja ya Allah. Ya Mwenyezi Mungu. Ila kote Simba.
Okay, sawa. Mimi naomba tuzungumzie issue ya Zabibu.
Naam.
Zabibu alimind sana Isa akiamini kwamba okay, ni dada yake na ALIKIBA, alimind sana.
Simjui. Simjui.
Sawa, umjui lakini mimi nauliza swali.
Sasa mtu amjui kaka?
No, mimi nauliza swali.
Yaani upoteze muda wako mtu ambaye umjui kaka.
No, Isa.
Mimi simjui.
Sasa unisikize kidogo basi. Wewe ndugu yako.
Unamkana.
Simjui.
Sasa yeye alichosema ni kwamba wewe kumzungumzia ALIKIBA kila sehemu.
Mimi na mke na nina mke tena.
Okay.
Ila na watoto 6.
Okay, mimi naomba niulize swali langu.
Sio mnado boss wangu.
Sikia, kama humjui why huo una entertain kwamba
Mimi naomba niulize swali langu. Wewe unamzungumzia.
Si nimeongea hapa shobo.
unasema kwamba
Sijaongea hapa. Nimeomba radhi hapa jamani. Tanzania shobo, niombe radhi.
utaki akuzike.
Ambao nilikuwa nawazungumzia si wafahamu.
Kwa nini ulikuwa unazungumzia?
Sasa unasema kwamba utaki akuzike.
Yaani maana yake watu ambao hawakunipenda na ambao wamenikana ndani ya msiba wangu wasikanyage.
Kwa hiyo wamekukana ukweli.
Ila ikitokea, nisikiza, ikitokea kama wakati mimi nafariki Diamond hayupo, labda yuko labda nje ya nchi, maiti yangu yuko Muhimbili mpaka Simba aje, hilo baya.
Sawa.
Hilo baya.
Sio baya, wamekukana ukweli. Wamekukana.
Ni ukweli.
Ukweli sio ndugu yao, ndugu yao.
Sio ndugu yao.
Kwenye
Yeye lakini hajawahi kumention
ALIKIBA hajawahi kuzungumza.
Blaza.
Lakini
Hatuwezi kumzungumzia mtu ambaye mimi simjui.
sawa, mimi naenda kwenye point langu Isa. Isa aliyekuzungumzia swali ALIKIBA ni dada yake, wewe unamkataa ALIKIBA.
Ukimwaga mboga, watu wamwaga nini?
Okay, ALIKIBA ana percentage yote ya msaada kwenye maisha yako?
Ndo nani kwanza wewe? Ni nani?
Ndugu yako.
Mimi simjui kaka.
Umjui? Umjui ALIKIBA?
Simfahamu kaka.
Kaka.
Simfahamu kaka.
Katika interview zako zote lazima umtaje ALIKIBA.
Sure. Baba ni shobo.
Wewe ni kama kwa
Sasa kwa nini unaleta shobo?
Maisha tu baba.
hiyo ni kama Baraka the Prince.
Ulikuwa unapata nini?
Ni maisha tu kaka.
Kwa hiyo ni kama Baraka the Prince.
Hapana, tofauti. Mimi siimbi kaka.
Baraka the Prince amesema ana
Mimi siimbi. Mimi ni influencer wa, mimi ni influencer wa Diamond Platnumz.
Mbona okay, mbona umepata hasira?
Msanii number 1 Tanzania. Influencer. No hasira. Mimi sio sura yangu baba. Na smile muda wote. Mwamba kabisa.
Ile wa shobo zilikuwa zimekuponza.
Ndio zinaniponza. Na ndio maana niliposhtuka sasa kwamba mimi mwenyewe naomba radhi ndugu zangu. Mnisamee ni shobo.
Okay, mwambie ALIKIBA hapo nakusikia. Mwambie ALIKIBA kwamba ilikuwa ni shobo na
Yani naomba radhi watu ambao walikuwa wanahisi kama mimi ni ndugu. Mimi na yeye sio ndugu. Na msibani, yani kwanza miaka yote sio ndugu mimi na yeye.
leo, kuanzia leo. Okay.
Sio ndugu. Na msibani kwangu mtu yote mwenye familia ile asitie mguu.
Askari. Kwani unatanguliza mambo ya misiba?
Bro, mimi na watoto 6. Sawa. Wanangu sitaki wasumbuliwe. Sababu mimi msiba wangu utakuwa msiba uene ganji. Sihitaji ganji yangu wewe ule ujue.
Wewe unahisi na Diamond
Sababu ndio msiba, nisikilize, ndio msiba wa kwanza wa kinga watachanga hela nyingi. Ndio msiba wa kwanza Wachaga watachanga hela nyingi. Ndio msiba wa kwanza wafanyabiashara watachanga hela nyingi. Sitaki mtu ale ganji. Ndio maana natia password, usije msibani kwangu utakula ganji, una hela maskini wewe.
uona sawa.
Nani maskini?
Uona
Si hao si hao watu
maskini nani? Wewe unajipa guarantee vipi kwamba Diamond ataishi na wewe maisha yote?
Diamond Platnumz kutokana na mlo ambao anavokula na anavyopangiliwa na alivyo na mwili wake na afya yake na alivyokuwa halali kwa sababu ya kusaidia watu. Shehe yule Mungu amchukue mapema kwa sababu anajua huyu nikimchukua umati wangu utaathirika.